Wao yako ndani ya uwezo wao. Ni ipi ambayo ni miundombinu ya kimkakati? Kwa mfano, ujenzi wa mkongo wa taifa, ujenzi wa internet data center tunayo Kijitonyama, lakini vile vile ujenzi wa anwani za makazi na post code. Hivi haviwezi kufanywa na private sector. Hivi vyote vina umuhimu wake, na ndio tunasema kwamba ni miundombinu ambayo ni ya kimkakati. Sasa serikali imefanya nini? Lakini pia katika miundombinu ya mawasiliano tuna satellite. Nafikiri zamani hii ndio ilikuwa maarufu zaidi. Tunapohitaji huduma ya mawasiliano tunakuwa na nani, lakini kwa ujumla miundombinu hii itakapokuwa imara, maana yake kwamba tutaweza kuhakikisha huduma ya afya inakuwa vizuri, huduma ya elimu inakuwa vizuri, kilimo inakuwa vizuri na sekta zingine. Kama ambavyo nimesema, hii ni sekta mtambuka ambapo ina mkono karibia kila sekta ili iweze kufanikiwa na ili iweze kwenda na wakati. Sasa tulikotoka, mnaweza mkaona kabisa kwamba hata uundwaji wa wizara hii ni mafanikio, kwa sababu hapo kabla haikuwepo. Tunaweza tukajiuliza kwa nini tunajenga mkongo wa taifa? Tunajenga mkongo wa taifa kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha, tunaharakisha na kuhakikisha ufanisi ndani ya serikali na kwa Watanzania wote inaendelea kuimarika. Mtu atauliza kwamba kwa nini hapo kabla tulikuwa tunaweza kuwasiliana? Ni kweli kabisa, tulikuwa tunaweza kuwasiliana kama ambavyo tunasema kulikuwa na miundombinu satellite, tunatumia microwaves. Lakini sasa hizo microwave ufanisi wake hauwezi ukafananisha na fiber optics, ambapo inaweza kuchukua trafiki kubwa na inaweza kasafiri kwa mwendo wa kasi zaidi, mwendo wa mwanga, kiasi kwamba ndio maana unakuta kwamba serikali dhamira yake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma hii ya mawasiliano kupitia miundombinu hii ambayo inajengwa. Mwaka 2009 serikali ilianza ujenzi wa miundombinu hii, lakini mpaka kufikia siku ambapo wizara hii inaundwa tulikuwa tumeshajenga takriban kilomita 7910, lakini mpaka naongea leo hii tuna takriban kilomita 8310 na kitu, ambapo tunaendelea na ujenzi tukiwa tunafungua nchi yetu kupitia mipakani, tukiunganisha na nchi jirani ili tupate pato jingine ambalo linatokana na foreign currency. Tuna ujenzi wa kuunganisha Msumbiji kupitia daraja la, tuna ujenzi wa takriban kilomita 72 Mangaka Mtambaswala. Tuna ujenzi wa kurekebisha kutoka Arusha kwenda Namanga kilomita 105. Tuna ujenzi wa kutoka Manyoni kuelekea Kambikatoto Mbeya kilomita 265. Na sasa kupitia bajeti ya mwaka huu serikali imetoa takriban bilioni 170 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya mawasiliano, ambapo kwa mwaka huu pekee wa fedha tunaenda kujenga kilomita 4442 ndani ya mwaka mmoja. Manake hapa umuhimu wa miundombinu huu unaanza kuonekana ndani ya serikali hii, kwa sababu nafikiri unaweza ukaona tangu 2009 mpaka inafikia 2020 tuna kilomita 7910. Ni miaka mingi sana pale.
Lakini ndani ya mwaka mmoja kilomita 4400.